Kila ifikapo Machi 9 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya figo kimataifa. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hii. Waziri mwenye dhamana na Wizara ya Afya hapa nchini, Bi Ummy Mwalimu, leo ameadhimisha siku hii kwa kuitaka jamii kuelewa zaidi kuhusu afya ya figo na kuchukua tahadhari juu ya magonjwa yanayosababisha kupata magonjwa ya figo.
Jamani ndugu zangu, tupunguze chumvi, matumizi ya chumvi. Yaani kuna mambo mengine wala sio makubwa sana. Matumizi ya chumvi, matumizi ya sukari kupita kiasi, matumizi ya mafuta kupita kiasi. Na Profesa Janabi alikuwa anaangalia na ile jambo lake la waziri na chakula wanga kupita kiasi. Lakini mimi naamini hivi vitatu: chumvi, sukari, mafuta. Na nilikuwa na mchallenge mtaalamu wangu hapa, tuje na kampeni Watanzania wajue kwamba matumizi ya chumvi kupita kiasi yanaweza kusababishia changamoto hizi za kisukari, changamoto za shinikizo la juu la damu, na hivyo kukuletea matatizo ya figo au magonjwa mengine ya moyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Maana ndio maana tunasema ujumbe kujitayarisha kwa yale yasiyotarajiwa. Tujitayarishe sasa ili tusifike huku ambako tunafika.
Elimu inahitajika zaidi juu ya kinga dhidi ya magonjwa ya figo kama ambavyo Waziri Ummy anavisisitiza jamii kufuata kinga ili kuepuka gharama kubwa za matibabu wakati wa kuugua.
Gharama za kutibu ugonjwa au changamoto za figo ni kubwa sana. Unatakiwa ufanye angalau mara 3 kwa wiki, kwa hiyo masaa 4. Kama ulikuwa unafanya kazi, huwezi kufanya kazi, utabidi uje masaa 4 mara 3, masaa 12 kila wiki. Lakini hayo masaa sio shida. Shida inakuja kwa wenye gharama. Wenye bima ya afya, bima ya afya kubwa, tena sio bima ya afya, bima ya afya kubwa inaweza kugharamia huduma za dialysis. Kwa siku ni 200,000 angalau. Daktari anakuambia ufanye angalau mara 3. 200,000 mara 3 kwa wiki ni 600,000. 600,000 mara wiki 4 ni 2,400,000 kwa mwezi. Ndio maana tunatoa wito kwa Watanzania kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Tuchukue hatua zinazopaswa kufanya. Kuna mingine yanakuja pamoja na hatua unazozichukua, lakini tukiweza kudhibiti kupata pressure, tukiweza kudhibiti kisukari, au Profesa Janabi alikuwa ananiambia jana, hata kama una magonjwa haya, compliance ni lazima uzingatie kunywa dawa. Ukishakuwa una tatizo la kisukari, ukishakuwa una tatizo la shinikizo la juu la damu, unatakiwa kuzingatia matumizi ya dawa.
Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imejipanga vyema kuondosha kabisa magonjwa haya, kama ambavyo Dr. Jonathan Mgumi, ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo, anaeleza njia zitakazotumiwa ili kutoa elimu ya magonjwa ya figo, kinga na tiba yake ili kuweza kuepuka vifo visivyo vya lazima.
Elimu inatakiwa, na ni kweli tafiti pia zimeonyesha kwamba watu wanapata haya magonjwa ya figo au magonjwa ya figo yanafikia hatua za juu ambazo zinahitaji huduma maalum kutokana na ukosefu wa elimu. Tunaishukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ikishirikiana na wizara wameanza kutoa hizi elimu. Kwa hiyo jamii zimekuwa zinaelimishwa namna ya kujikinga na magonjwa sugu ya figo. Lakini ni muhimu sasa, je, elimu itafikaje huko? Elimu kufika huko itabidi vyombo vya habari vihusike, hii mitandao ya jamii ihusike. Na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hizo tume ambazo zitaundwa, hizo kamati za afya zitakazoundwa ambazo zitafika mpaka kwenye ngazi ya kijiji, zitapelekea hii elimu iende. Hii itatusaidia, maana kukinga magonjwa sugu ya figo ni kukinga pia magonjwa yasiyoambukiza.
Jamii imetakiwa kuepuka magonjwa ya figo na kushauriwa kuacha matumizi ya chumvi kwa wingi, sukari na mafuta ili kuepuka magonjwa haya.